Sijui Zari Hassani kutoka Uganda anatutakia nini 2021 hii hapa, na huenda ndo akawa wifi yetu wa taifa, kwa sababu Mama Platnumz alisema atatoa tamko bana, na sisi tumekuwa tukisubiri tamko siku zote, hatukati tamaa, tunaamini hivyo bana. Kuna ma comments mengi sana kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady. Moja kati ya comment ambayo mimi nimekutana nayo ni ya jamaa, kuna hawa jamaa wanajiita Diamond Platnumz Family na wako na followers wa kutosha, lakini pia nafikiri wanamkubali sana Zari. Ukiachana na Zari, Diamond Platnumz ndo mtu ambaye wanamuelewa ile kinoma noma. So jamaa nimeona ameandika hapa kwamba tumekumisi sana Zari, tafadhali rudi nyumbani, au vipi bana? So ukiachana na hii nimekupa kwa sababu inapatikana kwenye caption ambayo Zari the Boss Lady ametuandikia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna maneno ambayo Zari katupitishia kunako ukurasa wake, mtazamaji. Ni maneno ambayo naweza nikasema yana inspire wanawake wengi sana, lakini pia bila kusahau sisi mabraza men au vipi bana, tuna mambo mengi ya kujifunza sana kupitia Zari the Boss Lady, na ni wazi kwamba kina dada wengi sana wanatamani kuwa kama Zari bana. Amini kwamba kina dada wengi, research yangu inaonyesha kina dada wengi mnatamani sana kuishi maisha ambayo anaishi Zari, lakini hamjui ni vipi mweze kuyapata maisha ambayo anaishi Zari, ama ni kuhangaika kiasi gani ambako yeye Zari amekupitia mpaka amefika hapo alipo. So usitamani tu kuwa kama fulani, lakini pia tamani kujua hustling zake before hajawa yeye pale ambapo yupo. So nimeona kina dada wengi sana kama mnatamani sana kuwa kama ambavyo Zari the Boss Lady yupo, lakini tukiachana na yeye kuwa nyinyi kuwa kama yeye ambavyo yupo, tuchukue yale mambo ambayo tunatakiwa kujifunza kupitia yeye and then tufanye vile vitu vingine ambavyo ni vya msingi sana. Kuna maneno mengi mtazamaji, lakini pia nimeona komenti zenu wa Tanzania ambazo mmemwagia Zari hapa. Nimeona komenti zenu watu kutoka Uganda, saruti sana, lakini pia watu kutoka Kenya, watu mpaka kutoka South Africa. Zari yuko very fire mtazamaji, kwa sababu unaona anakubalika ile mbaya. Zari bwana hajatuacha hivi hivi, baada ya matukio yote aliyotumwagia kupita Christmas, mwaka mpya, hajatuacha hivi hivi, amekuja ametupa ujumbe mzito kidogo, na huu ujumbe unahusiana na kina dada nafikiri kujishughulisha, lakini pia kutafuta namna ya kupata mafanikio na sio kutamani mafanikio ya mtu ambayo hamjui ameyatoa wapi. Kuna njia nyingi za kupata mafanikio, lakini sio kirahisi kama ambavyo nyinyi mnafikiria. Kwenye media yetu hapa Gospel Unlock hatutakuwa na time nzuri ya kukusomea ujumbe wote ambao ametumwagia Zari kwa ajili yako, lakini labda kudosoa tu baadhi ya maneno ambayo yanawezekana yakawa mazuri kwako. Baadhi ya maneno ni kama haya hapa, yanapatikana kwenye ukurasa wa bibie Zarina kutoka UG Uganda, Mama T, Mama Tifa. Ameandika hivi: so many people say I want to be successful but I don't know what is stopping me. What they are real saying is I want a great and an amazing life to come to me easy. Chukulia hichi kitu alichokiandika Zari. Wanachukulia vitu easy, yani wanatamani kuwa watu wenye mafanikio kwa njia fulani nyepesi bila kuhangaika. Ni maneno fulani marefu sana mtazamaji, ambayo ametuandikia Zarina hapa. Kama nilivyosema kwamba sitopita nawe yote, lakini nitakupa mwanga wa kitu ambacho mimi nakizungumzia, and if utakuwa na time zaidi, basi unaweza ukapita kunako kurasa Zari ukajifunza moja mbili tatu anazungumzia nini Zarina Hassani kuhusiana na kina dada ambao mnatamani sana mafanikio, though mmekuwa mara nyingi mnamsifia Zari, unafanya hiki, unalea watoto vizuri, unaendesha, mnaona kuna gari za Zari pale zina plate number ambazo zina majina yake, kuna gari za kila aina, kuna mijengo mizuri ambayo amekuwa akiishi. Msifikiri ni vitu easy tu kuvipata, japo wapo ambao wanasema huwa anazaazaa watoto ili aweze kuachiwa mali na vitu kama hivyo hapo. Zari anajaribu kukuinspire kwamba kama unaona ni easy basi na wewe zaa watoto alafu uachiwe hizo mali, tuone kama ni rahisi, kwa sababu wapo wanaume wengi ambao wamezaa na wanawake ama wapo wanawake wengi ambao wamezaa na wanaume matajiri, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kama ameachiwa hata hiyo choo bwana. Mambo ni mengi sana. Anaitwa Zari kutoka UG Uganda. Na enjoy sana nikimzungumzia Zari kwa sababu kabla hatujaimaliza 2020 Ametuachia vitu vingi sana especially pale mwishoni pale kuna kuelekea Christmas, lakini pia New Year ambayo tumeimaliza juzi hapa. So kuna vitu vingi alivyofanya Zari. Kuna yale mapicha ambayo tupostia ya mtoto wake akiwepo yeye pia, lakini pia usisahau yale ile maua Christmas ambayo yalikuwepo pale ndani kwake. Usisahau zile tracksuit zilizokuwa zinavaliwa bwana, vilikuwa vitu fulani amazing ambavyo vilipelekea watu wengi kutoka mapovu na kumsifia sana Zari jinsi ambavyo analea watoto wake. Nisikusahaulishe kwamba Mama Dangote bwana alituambia kwamba atatoa tamko, so sisi tunaendelea kusubiri tamko la bi mkubwa. Huenda Zari akadondoka kwenye mjengo wa Blaza D pale mwaka huu 2020 na ikawa ndo ndoa ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Imagine nini kitatokea kama itakuwa hivyo bana. Pale kwa Zarina ukipita, nimeshakwambia maneno utakayokutana nao ni mengi sana, lakini pia ni maneno ya kukuinspire wewe kama mwanamke nini cha kufanya au vipi bana. Lakini pia labda nikupitishie comment kadhaa nikuonyeshe jinsi ambavyo watu wamechukulia positive hii kitu ambayo ametuandikia Zarina Hassani. Kuna baadhi ya vitu kama hivi hapa. Kuna jamaa hapa ameandika akili mingi, anaitwa Insta Story. Anaitwa Insta Story, ameandika akili mingi. Lakini pia kuna jamaa hapa ameandika, kuna huyu jamaa hapa kaandika fact, kuna jamaa kaandika exactly, lakini pia huyu jamaa ndo kaandika kubwa kuliko kwamba ameandika kubwa kuliko kwamba New Year is the best advice, so thank you for always inspiring us to become the best vision of others. So ni baadhi ya maneno ambayo watu wanamsifia Zarina Hassani kwa kitu ambacho amekiandikia. Mtazamaji unaruhusiwa pia kucomment hapo chini, unamzungumzia vipi Zari na ushauri ambao wanawapa kina dada kwamba msichukulie vitu easy, kufanikiwa sio easy kama ambavyo mnakuwa mnachukulia. Tuna kila sababu ya kufight, kupambana ili tuweze kufikia pale ambapo hao ma celebrities wana vitu vingi sana vya kutufundisha na kutuinspire sisi watu wa kawaida ili kufikia malengo yetu. So mazuri ya Zarina Hassani tuchukue, lakini mabaya tutupe kule. Kama unaona inakusaidia unaishi nayo, lakini lile baya tunapiga pembeni. Mimi na enjoy sana kumzungumzia Zari. Sijui wewe kwa upande wako bana. Naitwa Samba, unachokitazama hapa ni Gospel and Local GOSSIP. Bana, hadi time nyingine.